Tunakushukuru Jehova, hukutuacha wala kutupungukia. Umekuwa mwema maishani mwetu Baba, umekuwa mwema Jehova, umekuwa mwema e Bwana. Tunalibariki na kulitukuza jina lako. Ni jambo jema kukushukuru na kuliitia jina lako wewe uliye juu na kutangaza e Bwana rehema zako asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa rehema zako ambazo ni mpya kila siku. Tunakushukuru kwa mengi mema umetenda Baba katika kanisa. Tunasema ni asante, umelikuza kanisa, umelizidisha maradufu. Tunasema ni asante kwa matendo makuu yanayotendeka mahali hapa. Ni mkono wako tu e Bwana, ni mkono wako Jehova unatenda e Bwana. Tumeona ukiokoa Baba, tunakushukuru. Tumeona ukiponya Baba, tunasema asante. Tumeona e Bwana ukifufua Baba, tunasema asante. Tumeona e Bwana ukiuisha watu, wamekuja wamechoka, lakini Bwana umekuwa mwaminifu, umewauisha tena e Bwana. Tunalibariki na kulitukuza jina lako. Kila aliyeingia mahali hapa aliona Baba mkono wako wenye nguvu, alikuja hana tumaini, lakini ametoka hapa na furaha na kicheko. Haya yote umetenda Baba ni kwa ajili ya jina lako, kwa utukufu wa jina lako. Nasi asubuhi ya leo tunapandisha sifa na shukrani kwako kwa yale umetenda maishani mwetu. Tunasema ni asante Jehova, hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu Baba, tunasema ni asante. Wewe ni Alfa na Omega, nipo ambaye nipo ndio jina lako. Asubuhi ya leo nabariki jina lako na kulitukuza Baba. Madhabahu hii hapa nani asiyeifahamu kwa uweza na nguvu zote ulimwenguni watu wanafahamu ni nini kinatendeka mahali hapa. Ni kwa sababu ya sifa na mkono wako mahali hapa e Bwana, pamekuwa kimbilio la watu mahali hapa e Bwana, umeketisha jina lako. Tunakushukuru kwa matendo makuu Baba, tunasema ni asante. Hapa nilikuwa ni lango kuu, lango kuu la kwenda mbinguni, kwa matendo makuu yanayotendeka mahali hapa e Bwana. Tunalibariki jina lako na kulitukuza. Mtakatifu Mungu mwenye nguvu, pokea sifa na utukufu na adhama. Tunakupa wewe jemedari mkuu, tunakupa wewe Yawe, tunasema ni asante. Yale unatenda maishani mwetu ni makuu sana, yale unaotenda kwetu e Bwana ni mengi makuu sana. Mwaka wetu wa kuzidishwa maradufu, tunakushukuru. Tumeshaona Baba, watu tumeona ukizidisha Baba, tunasema ni asante. Familia ile umeiongeza, familia ile umeizidisha katika shughuli zote Bwana, tumeona ukifanya maradufu Baba, tunakushukuru katika afya maradufu, kwa watoto maradufu, kwa mama yule na kijana yule umefanya maradufu. Tunasema ni asante Jehova, nasi tunakuja mbele zako na kutoa shukrani zetu tukisema hakika hakika unastahili Bwana. Tunalibariki na kulitukuza jina lako Mtakatifu Mungu mwenye nguvu. Ni nani tena aliye kama wewe? Asante Jehova, asante Jemedari, tunakutukuza na kulibariki jina lako. Asante kwa rehema zako. Umesema katika kitabu cha Luka 1 mstari wa 50, na rehema zako hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wanaokucha. Bwana, asubuhi ya leo tunasema ni asante kwa rehema zako. Ni rehema zako tu ndio zimetufanya tuwepo hapa asubuhi ya leo. Tunasema ni asante Jehova, asante Jemedari, unaweza, unatosha e Bwana, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia, na kama anatusikia basi tunacho kile tunachokihitaji. Asubuhi ya leo tunapoenda kuomba rehema, rehema zako ni mpya, rehema zako zi juu ya kazi zako zote za mikono. Asubuhi ya leo tunakuja, asubuhi ya leo Baba, tunajiunganisha wote kwa pamoja tukiomba rehema na masamaha. Bwana, uturehemu, utusamee kwa yale tuliyotenda kwa kujua na kutojua. Baba, tunanyenyekea kwenye kiti cha enzi tukiomba rehema na masamaha kwa ajili yetu wenyewe, kwa ajili ya nyumba zetu, kwa ajili yangu Jehova, unirehemu, unisamee pale nilipokwenda kinyume na mapenzi yako kwa kujua na kutojua. Baba, unirehemu, unisamee. Baba, ninatubu kwa ajili ya uzao na familia yangu, ninatubu kwa ajili ya ukoo, ninatubu kwa ajili ya kanisa. Baba, ninatubu kwa ajili ya watumishi wote. Jehova, ninaomba rehema na masamaha asubuhi ya leo Bwana. Rehema zako ni mpya kila siku asubuhi, na ndio maana tunaitisha rehema asubuhi ya leo. Baba, tunaomba rehema na masamaha pale tulipokwenda kinyume na mapenzi yako, yamkini hatukufikia kiwango kile unachokipenda kinachokupendeza wewe. Baba, uturehemu, utusamee. Baba, tunatubu kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya waanzilishi wa kanisa ile Bwana. Yamkini kuna matendo machukizo mabaya walifanya juu yako Baba, tunatubia asubuhi ya leo na kugeuka, kutubu na ni kugeuka. Baba, tunakugeukia wewe Baba, tunatubu kwa ajili ya kanisa Baba, kwa ajili ya watumishi wako. Na waleta watumishi wako asubuhi ya leo, naomba rehema.
Bwana, tunaomba rehema kwa ajili ya watumishi wako asubuhi ya leo. Baba, uturehemu, tusamee pale tulipokukosea. Jehova, tumekukosea wewe mbele ya macho yako. Tunakuja na ile damu ya Yesu asubuhi ya leo, ituoshe, tutakase, ituoshe, tutakase. Baba, tutakase asubuhi ya leo. Tunaitia rehema, nguvu ya rehema ipite, itusafishe kila mmoja mmoja, e Bwana, ituoshe, tuondolee kila aina mawaa asubuhi ya leo. Tunatubu na kukugeukia wewe Baba, tunatubia uovu na makosa yote yaliyofanyika katika nchi yetu. Yakini kuna damu za watu zimemwagika Baba, isizokuwa na hatia. Asubuhi ya leo tunapokugeukia wewe, e Mungu, turehemu, utusamee uovu na makosa yote. Tunatubu na kukugeukia wewe Yawe, tunatubu wewe Bwana, usiangalie uovu na makosa yetu Baba, tunaomba rehema. Yamkini tumeingia kwenye mikataba pasipo kujua e Bwana, na hata leo hii imekuwa ni machukizo mbele ya macho yako, inasababisha maangamizo katika nchi yetu. Baba, tunaomba rehema na masamaha, uturehemu, tusamee Jehova. Tunatubu e Bwana, tunaachilia damu ya Yesu Kristo ikafute, ikafute mikataba yote ambayo si halali, ambayo inakwenda kinyume na mapenzi yako asubuhi ya leo. Damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, ituoshe tutakase, ituoshe tutakase asubuhi ya leo. Takasa nchi yetu, takasa taifa letu. Hiyo damu ya Bwana ipite ikatuoshe, ikatuondolea kila aina mawaa, ikaondoa kila aina machukizo. Baba, hiyo damu ya Yesu ipite, ipite kwenye kiti e Bwana, kiti cha rais, ikamrehemu, ikamsamehe. Yamkini amepata ushauri mbaya. Baba, tunaomba rehema na masamaha, usiangalie uovu na makosa yote. Jehova, asubuhi ya leo tunapokugeukia wewe, ukatakase Baba nchi yetu, uioshe, uitakase asubuhi ya leo. Achilie Bwana masamaha kwa uvya asubuhi ya leo, utuoshe, ututakase. Takasa maisha yetu, takasa fahamu zetu, takasa nyumba zetu, takasa kanisa lako, tukiomba rehema na msamaha Bwana kwa ajili ya watakatifu wako ambao wamekengeuka. Asubuhi ya leo tunawaleta mbele zako Jawe. Baba, tunaomba rehema na masamaha Bwana, warehemu, wasamehe Bwana, wafinyange kwa upya asubuhi ya leo Bwana, warejee kwako. Tunatubu uovu na makosa yote Baba, tunatubu. Usiangalie uovu na makosa yote, wala moyo wako upendi kuona mwanadamu akiteseka Baba, na ndio maana tunaomba rehema na masamaha. Yawe turehemu. Umesema wewe ndio utusamehe maovu yetu kwa sababu yako mwenyewe, nasi tunapoungama na kukurudia Jehova, wewe ni mwaminifu na haki hata kutusafisha na udhalimu wote. Asubuhi ya leo tunatubu, tunatubia uovu na makosa yote asubuhi ya leo Baba, uturehemu, utusamehe Bwana uovu na makosa yote. Tunakuja na ile damu ya agano jipya iliyomwagika msalabani, ituoshe, tutakase, ituoshe, tutakase asubuhi ya leo. Tunajitakasa kwa hiyo damu yako Bwana, kwa ajili ya kanisa. Tunaiachilia damu ya Yesu Kristo kwenye madhabahu, tunasafisha e Bwana kila aina uharibifu uondoke kwa jina la Yesu Kristo. Walale wote walokao waadui tunausafisha kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, tunatakasa kanisa lako, tunatakasa e Bwana, tunalitakasa kwa hiyo damu. Waebrania 12:24, ile damu inenayo mema kuliko ya Habili. Asubuhi ya leo ipite, ipite ikatusafishe, ipite ikatutakase asubuhi ya leo, ituondolee kila aina mawaa, ituondolee kila aina uchafu. Asubuhi ya leo tunaiachilia hiyo damu ya Yesu ipite, ipite ituoshe tutakase, ipite ituoshe tutakase, ituondolee chochote kisichofaa. Asubuhi ya leo tunaachilia hiyo damu ya Yesu Kristo ipite katuondolee kila aina uharibifu. Asubuhi ya leo tunajitakasa kwa hiyo damu yako, tunajitakasa kwa hiyo damu yako, ipite, ipite ndani yetu, ituoshe tutakase, ituoshe tutakase. Asubuhi ya leo tunaachilia hiyo damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu kama ufuto ipite ikatakase, ikafute makosa yote, ikafute makosa yote asubuhi ya leo katika jina la Yesu tunaiachilia hiyo damu ya Yesu. Baba, asante, asante kwa utakaso, asante kwa rehema zako, asante Bwana, umetusaidia, umetuwezesha asubuhi ya leo, nasi watoto wako tunakushukuru kwa yale ulotenda asubuhi ya leo. Tunasema ni asante, mwenye nguvu ni wewe, mwenye mamlaka ni wewe. Asubuhi ya leo tunalibariki na kulitukuza jina lako. Ni jambo jema kukushukuru e Bwana na kuliitia jina lako Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, hakuna mwingine kama wewe Baba. Tunakushukuru, tunasema ni asante. Umejaa neema, umejaa rehema asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa kuwa wewe Bwana ni mwaminifu maishani mwetu, umetusaidia na kutuwezesha. Tunalibariki na kulitukuza jina lako asubuhi ya leo. Baba, pokea sifa na utukufu na adhama tunakupa wewe, ni katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu nimeomba na kushukuru, amen. Shangilie Bwana, tumshangilie Bwana. Bwana amekuwa mwema asubuhi ya leo, ametuhurumia, ametutakasa.
Ni wakati mwingine tena, hebu tuangalie kidogo kitabu cha Wakolosai 1 mstari wa 9 hadi wa 14. Leo tunataka kuvushwa asubuhi ya leo tukavuke. Kitabu cha Wakolosai 1 mstari wa 9 mpaka wa 14. Neno la Bwana linasema, kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjaze maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu, mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha, mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Asubuhi ya leo Bwana alituhamisha, alitutoa katika nguvu za giza, alituvusha, alitutoa katika uharibifu. Asubuhi ya leo tunaenda kumwambia Bwana, tunakushukuru, asante kwa sababu ulituvusha kutoka katika uharibifu. Na asubuhi ya leo tunaamini ya kwamba Bwana uko pamoja nasi kwa ajili ya kutuvusha katika tatizo lolote lililoko mbele yako. Mwambie Bwana, tunakutarajia siku ya leo, mkono wako wenye nguvu ukanivushe kama ulivyoweza kuwavusha wana wa Israeli kutoka Misri, hata siku ya leo unaweza kutuvusha. Mwambie Bwana asubuhi ya leo unaweza ukatuvusha, tuko tayari kuvuka kwenye changamoto yote inayokukabili asubuhi ya leo. Mwambie Bwana, mkono wako wenye nguvu ukanivusha, ukanitoe popote pale uliponaswa. Mwambie Bwana, nivushe, wavushe wale watoto katika elimu yao, wavushe wale watoto katika shughuli zao, tuvushe katika kazi zetu, chochote ambacho kinakukabili mwambie Bwana ukanivushe. Inuka pale mtu wa Bwana kwa dakika mbili, mwambie Bwana, naomba univushe asubuhi ya leo, ukanitoe mahali nilipokwama. Wewe ndio msaada wangu na nguvu zangu. Mwambie Bwana univushe asubuhi ya leo, ninahitaji kuvushwa na wewe Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, watoto wako wako mahali hapa, ni mkono wako hodari ndio utakaowavusha asubuhi ya leo katika changamoto iliyoko mbele yao. Baba, wavushe kwenye kazi zao, wavushe Bwana pale walipokwama. Baba, achilia nguvu na uwezo wako, mvushe mama yule, mvushe kijana yule, mvushe baba yule, mvushe katika ngazi nyingine tena. Baba, wewe unaweza. Baba, achilia nguvu zako na uwezo wako, ukamvushe katika kiwango kingine, ukamtoa eneo moja kwenda jingine. Kuvushwa ni kuwezeshwa. Asubuhi ya leo nguvu ya uwezesho iko mahali hapa kwa ajili ya kukuvusha pale ulipokwama kwenye kazi zako, itakuvusha pale ulipokwama asubuhi ya leo. Bwana achilie kukuvusha, mkono wako wenye nguvu ukakuvusha asubuhi ya leo. Kuvushwa ni daraja la kukuwezesha mahali ambapo ulikwama, hilo ni daraja. Mungu anakwenda kukuvusha kwa mkono wa hodari. Roho Mtakatifu atakusaidia asubuhi ya leo, akuvushe, akutoe na akutoe. Bwana, neema ya Bwana iko mahali hapa ya kukuwezesha kuvuka pale ulipokuwa umekwama. Tunaachilia nguvu ya moto, nguvu ya moto ikaondoe kila kipingamizi mbele yako, ikakuvusha. Ule mkono wa nguvu ukakuvusha, ukakutoe pale ulipokuwa umekwama. Baba akakusaifanyie daraja asubuhi ya leo, akuinue tena pale ulipokuwa umechoka, akakuvushe Bwana, akupe nguvu mpya, akakupe nguvu mpya. Sema mtapokea nguvu akishaajilia Roho Mtakatifu, akakuvushe kwa nguvu zake, akakuvushe pale ulipokuwa asubuhi ya leo. Tunaachilia nguvu za uwezesho wa kuweza kuvuka asubuhi ya leo, akuvushe, akuondoe pale ulipokwama asubuhi ya leo. Neema iliyo kwa imani tunaamini ya kwamba utavuka katika jina la Yesu Kristo. Ni asubuhi njema, Bwana anaenda kukuvusha, Bwana anaenda kufikisha mahali pa juu, atakuinua, atakuinua kama kulungu, atakuinua kama tai, akuweke mahali penye nafasi yako asubuhi ya leo. Bwana akuwezeshe, akuinue tena, akupe nguvu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa sababu ya asubuhi ya leo unaenda kuwavusha watoto wako, unaenda kuwapa kiwango kipya tena katika shughuli zao. Mkono wako wenye nguvu unaenda kuwasaidia, mkono wako wenye nguvu unaenda kuwabarikia asubuhi ya leo. Asante kwa kuwa unaenda kuwavusha kila mmoja mmoja na kumfikisha mahali pake pa juu asubuhi ya leo, kama ulivyoweza kuwaokoa. Baba, tunasema ni asante, asante Jehova, asante kwa sababu ya mkono wako wenye nguvu. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu nakushukuru, amen.
Hallelujah.
Shangilie Bwana, shangilie Bwana. Amesema alituhamisha kutoka ufalme wa giza akatuleta kwenye ufalme wa nuru wa mwana wa pendo lake. Alituhamisha. Wapo waliohamishwa, haikuwa rahisi. Mimi nikwambie, kuhamishwa sio kitu rahisi. Kuhamishwa haikuwa kitu cha rahisi kutoka kule kuhamia huku nuruni. Kwenye Sema na Siku Yako tulikuwa tunaangalia jinsi wana wa Israeli walivyotoka Misri, wakawa wanahamishwa kuelekea Kanaani. Ilikuwa sio kitu rahisi. Walipohamishwa tu wamepata ukombozi wao, wametoka. Si kwamba ukiokoka basi mambo yanakuwa shwari tu. Walianza kufuatiliwa na lile jeshi, walianza kufuatiliwa, jeshi linakuja. Mungu amefanya muujiza wewe kutoka gizani kuja nuruni, lakini kuna majeshi ya pepo wabaya yanakufuatilia, yanakufuatilia. Lakini kilichowapata, sema kilichowapata walipo bahari zilipasuka wakapita, nao wakaendelea kuwafuatilia. Wanaokufuatilia kwenye huu ufalme wa nuru kitawapata. Kilichowapata majeshi ya Misri na Farao haikuwa rahisi.
Kufika hapa ni mkono wa Mungu.
Hey!
Umenibeba, haijawa rahisi.
Wanafikiri tumejileta, Tumehamishwa.
Kufika hapa ni mkono wa Yahweh.
Hey!
Umenibeba, haijawa
Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba.
Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba, haijawa
Haijawa rahisi kufika hapa, mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba.
Oh, umenibeba, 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 mkono wa Mungu umenibeba, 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 mkono wa Mungu.
Umenibeba,
Haleluya. Hebu inua mikono yako namna hii. Haleluya. Mungu hata ningekuwa na akili kiasi gani nisingeweza. Ni mkono wa Yahweh umenibeba. Hata ningekuwa na elimu kiasi gani nisingeweza. Ni mkono wa Yahweh umenibeba, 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 umenibeba. Umenibeba, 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 haleluya, umenibeba,
Na vigelegele kwa Bwana. Makofi na vigelegele kwa Bwana.
Hallelujah.
Tukae. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Tumekuja tena leo nyumbani mwa Bwana. Bwana asifiwe. Wateule, tupo nyakati za mwisho. Lazima tuelewe nini maana ya kuokoka, nini maana ya kuzaliwa mara ya pili. Tunaenda katika kipindi kigumu ambacho wengi watachanganyikiwa. Wengi wataona ni kama vile hivi haya mambo ya kuokoka yapo au hayapo? Mbona ni ujinga ujinga mwingi unaendelea? Yesu akasema kwa sababu ya kuongezeka maovu upendo wa wengi utapoa. Naomba usiwe mmoja wapo. Ndio maana masomo haya yamekuja ya kwamba kuokoka ni kuingia kwenye ufalme wa Mungu, ni kuhama kutoka kwenye ufalme wa giza kuingia ufalme wa Mungu. Wengine wanafikiri kuokoka ni kwenda dini fulani au kuwa kwenye dini fulani. Nakwambia dini itakulostisha, dini itakuharibia maisha. Mungu amenipa kichwa asubuhi ya leo tuangalie maisha yetu ya hapa duniani na ufalme wa Mungu. Maisha yetu hapa duniani na ufalme wa Mungu. Hapa duniani kuna lifestyle yake, kuna namna ya kuishi, lakini tunaweza tukawa na ufalme wa Mungu na tukaishi hapa hapa duniani. Hili swali walimtega Yesu kumuuliza, wakitaka yewe unaeleza habari za ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni. Hiyo mambo ya ufalme wa mbinguni wakataka wampambanishe na wafalme wa duniani, wakataka wampambanishe na taratibu za duniani. Tunakokwenda kuna mabadiliko mengi yatatokea kwenye hii duniani. Kuna kitu kinaitwa New World Order. Yaani kuna taratibu zinataka kubadilishwa hapa duniani na zinaratibiwa kwa siri. Usione vituko vingi vinavyotokea. Tumeona huko wenzetu Kenya watu kama 100 wamekutwa wamekufa huko. Kuna mtu fulani na dini yake akaanza kufanya na anahubiri. Ukimwangalia kwenye YouTube ni mhubiri mzuri, na ukisikia maneno yake yako vizuri, yamenyoka na anatumia Biblia, lakini vituko alivyofanya watu karibu 100 wamefukiwa. Alafu wanakutwa wametolewa viungo, sehemu za siri, figo zimechomolewa. Ni watumishi ambao wanaitwa wa Mungu. Yote haya ni maandalizi ya mpinga Kristo, kuchafua Ukristo, kuchafua kwamba Yesu kuna nini, mambo ya Biblia ni nini. Alafu hii itawapa mamlaka serikali, zitafanya vitu ambavyo taratibu zitageuzwa. Ndio mnatufanyia ujinga huu kanisani. Kwa hiyo waliomo wasiokuwemo watachanganywa, watavurugwa. Wewe ambaye umeishikilia dini yako ukifikiri ndio itakupeleka mbinguni, umeumia. Ndio maana ninafundisha habari za ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni. Siongelei habari ya dini ya mtu yeyote. Sasa kwenye hili neno Mathayo mlango wa 22, Yesu anatutofautishia kati ya ufalme wa Mungu na vinavyoendelea hapa duniani, ili usije ukachanganyikiwa. Maana watu wakiona mambo kama wanasema sasa, na wengine wanasema mnaona huko mnakoenda kuombaomba sasa, mnaona ujinga mnaokwenda, mnajifanya kufunga kufunga. Kuna tofauti kati ya kinachoendelea saa hizi huko duniani na ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Ufalme wa mbinguni sio Ukatoliki. Ufalme wa mbinguni sio Uruselani. Ufalme wa mbinguni sio Pentekosti. Ufalme wa mbinguni sio UTAG. Ufalme wa mbinguni sio manabii fulani na fulani. Ufalme wa mbinguni ni kitu tofauti. Ni mtu amehama kutoka gizani, ameingia nuruni, ameingia kwenye ufalme mwingine wa tofauti. Hizi dini ziko hapa tu. Yesu alizikuta akaziacha, lakini yeye alileta ufalme.
Akasema ufalme wa Mungu umekaribia, na jinsi ya kuingia kwenye ufalme ni kutubu. Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Wewe unamuona nabii wako ni mzinzi, ana nyumba ndogo huko. Mama mmoja kaniambia, yani yule nabii wetu pale nani, amezaa karibu na kila mtu pale kanisani, na bado mnaabudu hapo hapo, mmekaa tu. Ufalme wa mbinguni ni kutubu dhambi, kuondoka gizani kuingia nuruni. Nakwambia ukikuta madhabahuni ujinga ujinga unaendelea, usije ukasema eti baba amesema, baba amesema. Wewe tunaye baba yetu mbinguni. Haleluya! Huyo akisema, ninawaambia wapendwa, lazima tumjue Mungu kibinafsi, sio kwa dini. Kuna watu wanafanya ujinga kwenye vidini dini vinavyoendelea. Wala hakuna dini kubwa wala dini ndogo, dini zote zimesajiliwa da. Tena nilikuwa naliangalia gazeti moja saa hizi, kuna vidini karibu vitafutwa, viko vingi vingi tu hapa Arusha, lakini hapa huko kwenye dini salama. Nilikuwa naongea na katibu wetu wa Dongo Beshi, akasema nilikuwa huko serikalini kuhakikisha usajili umekaa sawa sawa, kwa hiyo uko mahali salama, lakini kuna dini zinaenda kufutwa na serikali. Usichanganyikiwe, sio kwamba ufalme wa Mungu umefutwa. Ufalme wa Mungu bado uko hapa. Haleluya! Mungu bado anatawala. Hata wakikufukuza kwenye dini yako, Mungu bado anatawala. Tunapozungumza habari za ufalme wa Mungu ni tofauti na kadini kako haka kapo kwa. Hebu tusikie Yesu alisemaje? Mathayo 22:15. Bwana asifiwe. Nataka kukutofautisha kati ya dini au taratibu za hapa duniani au ministry, utofauti wa ministry na ufalme wa Mungu. Ufalme wa mbinguni ni kitu kingine tofauti. Yesu alikuta dini ya Masadukayo, alikuta dini ya Mafarisayo, wote ni Wayahudi hao, ila kuna mahali wamepishana kwenye vifungu, ndio huyu akakaa hapa, huyu akakaa hapa. Lakini Yesu akasema mimi sielewi ujinga wenu huo, ninachotangaza ni ufalme wa Mungu ambao ni watu watubu, waondoke gizani, waingie kwenye ufalme wa Mungu wa nuru. Bwana asifiwe. Na huku kuna haki, amani na furaha. Haleluya, haleluya, haleluya. Eti katiba yetu hairuhusu. Sawa, katiba yenu, lakini mimi ninaongelea habari za ufalme wa mbinguni ambao katiba yake ni hii hapa. Haleluya, haleluya. Kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Maana wengine wanaitumia hii Biblia kukunyonga wewe, kukumaliza, kukuua. Mathayo 22:15. Haleluya. Wenye dini zao watanichukia sana. Mimi sikuitwa kwa ajili ya dini ya mtu. Nilikuja ila nina dini yangu. Sikuitwa kwa ajili ya dini, lakini nina dini yangu. Huwezi kukaa, serikali haitakuelewa kama una dini. Wizara ya Mambo ya Ndani watakukunja. Dini ni ya muhimu sana kwa hapa duniani, lakini tunapoongelea habari za ufalme wa mbinguni, dini inaweza ikakugeuka, lakini endelea kusimama na ufalme wa mbinguni. Dini inaweza ikafutwa na serikali, wasema hatuwatambui kwa sababu ya katiba ya dini, lakini ufalme wa mbinguni unabaki nao. Ufalme wa mbinguni ni wa tofauti kabisa, ni mahusiano yako na Mungu. Haleluya! Mbinguni ndiyo mahali anapokaa huyo mfalme wa wafalme, Mungu ambaye ametuweka hapa duniani kwa kusudi. Sasa ili tueleweke hapa duniani, ndio utakutana na DNPC. Tunakusanyika hapa Kaloleni, nakwambia tupo kihalali na serikali inatutambua. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Lakini ni tofauti, ufalme wa Mungu ni kitu kingine. Bwana asifiwe.
Kwa hiyo ukikuta wanaleta za kuleta hapo mahali, ujue sawa, serikali inawatambua, lakini mbingu je, inasemaje? Ukiingia kanisa lolote wasikilize vizuri, alafu jiconnect na mbingu, je, inasemaje? Ukikuta vinakwenda vice versa, unaondoka taratibu, unaangalia dini gani nyingine ambayo angalau itanipa joto la kujiconnect na huko mbinguni. Kuna dini zingine ni kubwa sana, lakini zinawapeleka watu pabaya. Nasema chomoka huko. Siendelee kung'ang'ania eti nilimkuta na baba yangu na nani yangu. Nasema ishu ya mbinguni kuna upanga unatenganisha. Bwana asifiwe. Mathayo 22:5 mpaka 22. Anasema ndipo Mafarisayo, ni dini nyingine, wakaenda zao wakafanya shauri jinsi ya kumtega kwa maneno. Dini zina mitego. Wakatuma kwake wanafunzi wao pamoja na Maherodi, wakasema, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli, na njia ya Mungu waifundisha katika kweli, wala hujali cheo cha mtu. Dini na kutega hapo awaye yote, kwa maana hutazami sura za watu. Watu wa ufalme wa Mungu hawajali cheo cha mtu, hawatazami sura ya mtu. Haleluya! Wanampamba tu, lakini wanamtega. Anasema basi tuambie, waonaje, ni halali kumpa Kaisari kodi ama sivyo? Wanataka kumpambanisha na TRA. Haleluya! Ndio maana ni vizuri uwe na dini yako ukae vizuri mahali lakini uangalie hii dini na ufalme wa Mungu kweli vinaelekeana? Mbona ninaona ni kama vile ukiangalia mambo ya ufalme wa Mungu ni tofauti. Asa, lakini Yesu akaufahamu uovu wao, akasema mbona mnanijaribu enyi wanafiki? Kwenye dini kuna wanafiki, lakini ufalme wa mbinguni hauna wanafiki. Haleluya, haleluya! Kumbe wanataka wampambanishe. Watumishi wengi wametumika vizuri, lakini walipojichanganya kwenye dini mpaka huduma zao zimekufa. Na kama ulikuwa unaitegemea dini ndio kwisha, na wito wako kwishine. Lakini tunaotegemea msaada utokao mbinguni hatuishi. Hata dini ikiisha bado Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe. Dini zinaweza zikabadilika. Hii dini tu tunayokaa hapa imebadilisha majina mara nyingi sana. Wamishonari walikuja na Swedish Free Mission, wakaja sijui ikaja UMPT, sijui PPT, TTT. Sasa hivi tuko kwenye DNPC, ni mahali salama kwa afya yako. Haleluya! Lazima na dini tuifagilie, maana hata Biblia imesema dini iliyo safi ni inayoangalia wajane, yatima na nini. Kwa hiyo ziko dini safi na zipo dini chafu. Sasa iangalie dini yako ni safi, kaa hapo mahali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu akaendelea anasema, lakini Yesu akaufahamu uovu wao. Mbona mnanijaribu enyi wanafiki? Nionyesheni fedha ya kodi. Nao wakamletea dinari. Akawaambia, ni ya nani sanamu hii ya anwani hii? Wakamwambia, ni ya Kaisari. Akamwambia, basi mlipeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na Mungu yaliyo ya Mungu. Haleluya! Kumbe yapo ya Mungu, yashike sana hayo. Hayo ndiyo mambo ninayoyaongelea juu ya ufalme wa Mungu. Na yapo ya Kaisari ambayo yanakufanya uwepo hapa duniani. Serikali ni Mungu ameziweka. Kaisari ni sawa sana kusema rais. Serikali tii masharti yake. Usije ukasema mimi kama wale jamaa wanasema tumeambiwa twende Marekani kuhubiri, hapo wako airport, hawana passport wala hawana visa. Nakwambia utakung'utwa na FFU mpaka uchanganyikiwe. Usije ukasema ni Mungu ananipiga. Ni wewe umekosea sheria za Kaisari. Kaisari msikilize sana, lakini kuna vitu vya Mungu mtu asikuingilie. Inapofika saa ya mahusiano yako binafsi na Mungu wako, mtu asikusumbue, dini isikusumbue, chochote kisikusumbue, mume wako asikusumbue, watoto wasikusumbue, ni wewe na ufalme wa Mungu. Haleluya, haleluya.
Haleluya. Ukisoma kitabu cha Danieli mlango wa 6 mstari wa kwanza mpaka 25, Danieli alikuwa anaheshimika sana. Watu ambao wako connected na ufalme wa Mungu huwa wanaheshimika kazini kwao, wanaheshimika mahali popote, wanaheshimika maeneo yote wanayokwenda. Watu wa ufalme wa Mungu kila mahali ukiwakuta wana nidhamu nzuri, wanaheshimu mambo mbalimbali. Lakini kilimtokea Danieli, Danieli mlango wa 6 mstari wa kwanza mpaka wa 25. Bwana asifiwe. Labda nielezee tu, ukiamua kusoma peke yako utasoma. Danieli alikuwa mtu yuko vizuri na akapewa mpaka cheo cha juu sana. Alikuwa kwenye baraza la mawaziri, lakini mawaziri wenzake wakaona, da, huyu jamaa mbona anazidi kung'aa pale ofisini kwako. Ukiwa katika ufalme wa Mungu wataanza kukumaindi, wataanza kuona wewe mambo yako yanafanikiwa, unapendwa tu. Wakatunga hila, wakafanya ujanja, wakaona kwingine kote wamejaribu, wanamtegea vitu aibe, haibi, wanajaribu sijui achelewe kazini, hachelewi, wakijaribu hiki na hiki hawampati. Wakasema tutampata kwa Mungu wake. Wakamfanyia mavitu yule mfalme, sheria zikatungwa kumbana Danieli asiweze kumwabudu Mungu wake. Danieli akasema, hapa haijalishi mmenipa cheo gani, hapa haijalishi mimi ni nani katika serikali, mnapogusa habari za Mungu wangu mtakiona cha mtema kuni. Akaendelea kupiga magoti, akaendelea kumwabudu Mungu. Mtu asikuzuie kumwabudu Mungu wako. Mtu asikuzuie kutafuta ufalme wa Mungu. Mtu asikuzuie. Haleluya. Tii sheria zote za serikali, lakini inapofika mahali pa mahusiano yako binafsi na Mungu, mtu asikuguse hilo eneo, mtu asikuguse, maana tunaelekea karibu na mpinga Kristo. Atachanganya mavitu vitu ili tukugusa eneo lako la ibada, ili tukugusa eneo lako la mahusiano yako binafsi na Mungu. Mimi nikwambie hilo eneo mtu asiliingilie. Bwana asifiwe. Ndio maana Yesu akasema, ya Kaisari mpeni Kaisari, na vya Mungu hakikisheni mnampa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nakwambia leo tunakwenda kufanya maombi ya ajabu. Hey, Mathayo 4:8 mpaka 11. Tunamuona Yesu anajaribiwa na shetani. Anaambiwa, unaviona vyote huku duniani ni vya kwangu, piga goti tu ili uvipate. Piga ni sujudu tu. Kuna mali zipo zinataka upige magoti tu, zinataka usujudu. Kuna uchumi ambao umesetiwa kinamna, ako kamkopo ili ukapate upige goti. Kuna ajira ambazo zipo ili upate hiyo ajira lazima upige goti. Wanamgusa Mungu wako, waambie mnikome. Yesu aliyavumilia majaribu yote ya shetani, lakini lilipofika ya kwamba shetani anamwambia piga goti, akasema shetani, mazoea sitaki, nenda zako shetani. Haleluya. Na anasema akamwacha akaondoka. Leo tutaomba maombi ya kusema nenda zako shetani. Kama kuna shetani anakuja kwenye biashara yako, kama kuna kwa staili yoyote, anaweza kaja kwa njia ya dini, anaweza kaja kwa njia ya serikali, anaweza kaja kwa njia ya jirani yako, anaweza kwa njia yoyote kukuharibu usiendelee kumwabudu Mungu wako. Tutamwambia nenda zako shetani. Bwana asifiwe. Na Mungu anachokitafuta, Yohana 4:19 mpaka 26. Mungu haji kwa ajili ya dini ulionayo. Anasema Mungu anatafuta mtu atakayemwabudu katika roho na kweli. Anatafuta mtu tu, sio dini ya mtu. Anatafuta mtu. Simama kwa miguu yako. Mtu unayetafutwa na Mungu umepatikana. Nasema unayetaka kumwabudu Mungu katika roho na kweli upo. Anza kufukuza chochote cha adui kinachozuia mahusiano yako na Mungu. Chochote cha adui kinachozuia mahusiano ya Mungu. Inawezekana ni dini, inawezekana ni taratibu za mahali fulani, inawezekana ni chochote kile. Nenda katika ulimwengu wa roho. Hata wazee wa ukoo wanaweza kukutenga na mahusiano yako na Mungu. Kuna ratiba zako mwenyewe za nyumbani zinaweza zikakuvurugia mahusiano yako na Mungu. Repetenezitei denomokopos. Twende mbele za Bwana.
Twende mbele za Bwana, mwambie Mungu, natafuta mtu atakaye kuabudu katika roho na kweli. Mungu, nielekeze mahali ambapo nikikaa nitakuabudu katika roho na kweli. Mungu, nipe maelekezo sahihi ili Bwana niweze kuishi duniani kwa amani na wakati huo huo nikikuabudu. Wengi wameacha kumwabudu Mungu kwa sababu ya utajiri, kwa sababu ya fedha. Wengi wameacha kumwabudu Mungu kwa sababu ya dini feki ambazo zimewachanganya mpaka wakajikuta wanaingia kwenye mauti. Nasema wengi wameachana na taratibu za kweli za Bwana. Tuko kwenye nyakati za mwisho. Mwambie Mungu, fungua macho yangu mimi kibinafsi nikujue wewe Mungu, nisiwajue watu, nisiwajue watu, nikujue Mungu wewe, wewe, wewe Mungu unayetafuta mtu atakaye kuabudu katika roho na kweli. Mimi ndio huyo mtu, nataka nikuabudu katika roho na kweli, sio kwenye mlima ule, sio Yerusalemu, sio kwenye dini ile, sio mahali pale. Maana wengine wanaabudu watu, wanaangalia mimi ni wa fulani. Wengine wamezishika dini zao, wanasema nikitoka kwenye dini yangu watanielewaje? Mungu anatafuta mtu atakayemwabudu katika roho na kweli. Moyoni mwako azimia kumwabudu Mungu peke yake, kumpendeza Mungu peke yake. Rikamosata ropotonosata. Kuna mambo tutahitaji huku duniani, lakini inapofika saa ya mahusiano yako na Mungu, mtu yeyote asikusumbue. Sikiliza sauti ya Mungu, fanya mahusiano. Relationship yako na Mungu ni ya muhimu sana kuliko relationship yako na vitu vya hapa duniani. Mahusiano yako na Mungu yakoje? Mahusiano yako na Mungu yakoje? Yatengeneze leo. Sema, Mungu nakutaka wewe zaidi ya dini yangu. Mungu nakutaka wewe zaidi ya kazi yangu. Mungu nakutaka wewe zaidi ya biashara yangu. Mungu nakutaka wewe, nakutaka wewe, nakutaka wewe. Yule mama Msamaria akasema Masihi akija atatueleza vizuri. Sasa hivi tumechanganyikiwa, hatujui tuabudu kwenye mlima ule, hatujui twende Yerusalemu. Tata Yesu akamwambia, unayesema naye ndiwe, unayesema naye ndiwe. Anatafuta mtu atakayemwabudu katika roho na kweli. Huo ndio unaitwa ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni. Watu kutoka kwenye giza la shetani kuingia kwenye nuru ya Mungu, sio kuhama dini moja kwenda dini nyingine. Hama kutoka gizani, nenda kwenye nuru. Acha dhambi, tubuni, kwa kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Nakwambia ni toba, ni toba, ni toba. Kinachokuconnect na ufalme wa Mungu ni toba, ni kugeuka, kuacha mambo ya ulimwengu huu, kuacha dhambi, kuacha maisha machafu, kuamua kumfuata Yesu katika roho na kweli, kumwabudu yeye peke yake, kuishi maisha yanayompendeza, kuongozwa na yeye. Mungu anatafuta watu kama hao. Mungu anatafuta watu kama hao. Mungu anatafuta watu kama hao. Robotanaza zopotonokoteniza ripopopopo. Dini zimenichosha, taratibu za ulimwengu huu zimenichosha, nataka nimuone Bwana. Ndio ilikuwa kiu ya yule mama Msamaria. Kuna maji ambayo ukiyanywa hayataleta kiu. Kuna maji ambayo ukiyanywa hayataleta kiu ya uzinzi. Kuna maji ambayo ukiyanywa yatakutenga na dhambi. Nasema ni maji ya uzima, maji ya uzima. Roho Mtakatifu, mwambie nakuhitaji. Akasema ndio huyo Roho Mtakatifu atawajulisha kweli yote. Katika kizazi tulicho nacho unamhitaji Roho Mtakatifu akujulishe kweli yote. Sio nabii, nasema sio mchungaji, nasema watakupa kweli nusu nusu, lakini Roho Mtakatifu atakupa kweli yote. Anasema anaitwa yeye ni Roho wa kweli. Tamani kukaa na Roho Mtakatifu, tamani kuongozwa na Roho Mtakatifu. Sema, Roho Mtakatifu niongoze, nielekeze nini cha kufanya kwenye dunia iliyochanganyikiwa. Mambo ya ajabu yanaonekana sasa, na kuhitaji Roho wa kweli. Atasema atawaambia mambo yote, atakushauri, atakuonyesha njia, atakupa maelekezo. Mambo ya kuchanganya bado yanaendelea kuja. Ile roho ya mpinga Kristo inatenda kazi sasa. Tunamhitaji.
Roho wa kweli, tunamhitaji Roho wa kweli. Nasema hakuna dini ya kweli. Kanisa ni watu walioitwa na Mungu. Kanisa ni watu walioteuliwa katika ufalme wa Mungu. Wewe ni kanisa, ni Mungu amekuita. Hukuitwa na dini, hukuitwa na mtu, hawakuita, hakuna kikundi kilichokuita, ni Yesu mwenyewe alikuita, alikuita ukaokoka. Umehama kutoka ufalme wa giza, umeingia ufalme wa mwana wa pendo lake. Hakikisha huo ndio msimamo wako. Dini ikizingua, achana nayo. Nasema kazi yako ikikuyumbisha, achana nayo. Angalia ufalme wa Mungu unasema nini. Riko poko seketete lomando robosete nikata. Asante, asante Baba, asante Yesu. Oh, Yesu. Oh. Yesu
Yesu
peke yake ndio jibu kwa maisha yetu,
Yesu
ndio jibu kwa maisha yako. Wengine wameumizwa na watumishi,
Yesu
wengine wameumizwa na dini, wengine wameumizwa na biashara zao.
Yesu, nakuita Yesu.
Yesu ndiyo jibu. Yesu
Yesu,
ndio lolote yupo kwa ajili yetu.
Nakuita Yesu. Yesu,
Mimi siwezi chochote.
Jambo lolote bila wewe.
Yeah.
Yesu, Yesu, mimi siwezi, mimi siwezi. Neno lolote bila wewe. Yesu, mimi siwezi, siwezi. Jambo lolote. Yesu, mimi siwezi, siwezi. Neno, neno
Asante Bwana mabwana, asante Alfa na Omega. Umetujulisha wewe ni nani hapa duniani. Tutakutana na mengi serikalini, tutakutana na mengi kwenye dini zetu, tutakutana na mengi huko mtaani. Shetani naye atang'ang'aniza vingi. Ikifika saa ya kumwabudu Mungu, acha ufalme wa Mungu utawale. Ikifika saa ya kumpa Mungu utukufu.